Zakomba.
Ukisoma Wakorinto inavyoanza, kwa watakatifu walioko Korinto, amewaandikia watakatifu, lakini ni watakatifu wenye tabia za mwilini. Anasema nimekuta kwenu mna wivu, nimekuta kwenu mna chuki, nimekuta kwenu mna hasira, nimekuta kwenu kuna fitina, nimekuta kwenu kuna uadui, nimekuta kwenu kuna maugomvi, kuna tamaa, kuna zinaa. Lakini amewaita watakatifu. Ina maana ni watakatifu rohoni, lakini mwilini bado mwili haujakombolewa. Na huo mwili unazuia asili ya Mungu isionekane kwa nje. Ni mambo ya kitoto. Bahati nzuri nyie hapa kwenu haya mambo hayapo. Ila kule kwetu ya. Mimi nimesali makanisa ambayo kwaya ni kama timu za Simba na Yanga. Hawaazimani hata mic. Nimesali kwenye makanisa ambayo watu wanazimiana vyombo na wanajiita Wakristo. Mtu anaimba microphone hii na huyu microphone hii na hawasalimiani na wanamwimbia Bwana. Ni utoto. Tuseme wote utoto. Sema tena upampas. Mwili haupendi mambo ya Mungu. Nia ya mwili ni uadui. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Si mnakumbuka Warumi 8:28 inasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wanaompenda. Kwa kuna kiwango cha utendaji kazi wa nguvu za Mungu hutakiona usipokuwa katika kumpenda Mungu. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Sasa niviguse tu haraka haraka, lakini hiyo point ya pili imemeza mambo ya msingi sana yanayomwezesha mtu kukua. Roman 1, ukombozi wa mwili. Wagalatia anasema enendeni kwa roho hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili unatamani ukishindana na roho, roho inatamani ukishindana na mwili. Hivi mmepingana nyie, hamwezi kufanya mnayoyataka. Nia ya mwili ni mauti. Hiyo ni Warumi 8. Mmekuwa waumini wavivu wa kusikia, wavivu wa kufundishwa. Kwa maana wakati mwingi umepita na sahihi mlitakiwa kuwa walimu wa watu wengine katika kuhudumia wengine. Lakini mpaka sasa nimekuta bado mnahitaji mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa kama watoto wachanga, wala sio chakula kigumu cha watu wazima. Kwa maana kila mtu anayetumia maziwa hajui sana neno la haki, maana bado ni mtoto, ni infant Christian. Kwa hiyo nalazimika kuendelea kuwapa maziwa, ingawa nilikuwa nimekuja na mafunuo mapya, lakini nalazimika kurudi kuwapa vingine vya kitoto. Hivi nilivyokuja navyo nimegundua hamviwezi. Kwa sababu ya kutokukua kwako umejinyima ufunuo mpya. Turudi kwenye maziwa ambayo naona ni saizi yenu. Chakula kigumu ni cha watu wazima, nyie hamjakiweza, ambao akili zao watu wazima zimezoeshwa, zimefanyiwa mazoezi kupambanua mema na mabaya. Sasa maandiko yanasema, soma ubaoni 1 2 3, naye Bwana Yesu, hiyo ni Waefeso 4, naye Bwana Yesu alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata na sisi sote tutakapokuwa na kufikia umoja wa imani katika Kristo Yesu na kumfahamu sana mwana wa Mungu Yesu Kristo, hata mtu kuwa mkamilifu na kukua hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe watoto wachanga tukitupwatupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila aina ya upepo wa elimu kwa hila za watu na ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Kwa nini watoto wa Mungu tuko kwenye ahadi na agano, lakini hatuoni marupurupu ya agano? Baraka za Ibrahim tunazisoma tu, hatuzionji, hatuzili, hatuzifaidi. What is the problem? Nimesema ya kwanza ni watu walio kanisani lakini hawajaokoka. Hawajaingia kwa Yesu. Wameingia kwenye dini ila hawajaingia kwa Yesu. Many people are in churches but they are not in Christ. Wako ndani ya kanisa lakini hawako ndani ya Yesu. Hiyo nakwambia itakuponza usizirithi ahadi za Mungu kwa Ibrahimu. Ya pili, wale walioingia kwa Yesu lakini hawakui, hawafikii ujuzi wa kweli.
hawakui na kufika katika kimo cha utimilifu wa Kristo, hao pia wana miss kwa kuto kukua katika nguvu ya Mungu, kwa kuto kukua katika imani, kuto kukua na kuushinda mwili na mambo yake, imekunyima vitu vingi sana. Kitu kimoja kilichonyimwa kwa mtu wa namna hiyo ni karama na vipawa. Wakorinto wa kwanza 12 inasema karama za Roho Mtakatifu amegawiwa kila mtu. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 4 hadi mstari wa 11. Mstari wa 7 unasema kila mtu, tuseme wote, kila mtu amegawiwa. Na mstari wa 11 pia unarudia unasema kila mtu amegawiwa. Inaanza kwa kusema kuna aina mbalimbali za karama, lakini Roho ni yule yule. Na kuna aina mbalimbali za huduma, lakini Bwana ni yule yule. Na kuna aina mbalimbali za utendaji kazi, zinaitwa huduma za masaidiano, lakini Mungu Baba ni yule yule atendaye kazi zote katika wote. Mstari wa 7 twende. Basi kila mmoja wetu hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Hiyo sasa faida ya wote ndio wateja, ndio jamii ya watu wanaosubiri ulichofunuliwa wewe. Mwingine kafunuliwa kulima kama Isaka, wakati baba yake upako uliokuwa juu yake ni wa kufuga. Ibrahim alikuwa tajiri kwenye mifugo. Neema ya Mungu iliyokuwa juu ya Ibrahim ni kufuga. Na Ibrahimu alipokufa utajiri wote alirithi Isaka. Lakini eti kwa sababu Isaka ni tajiri kwa urithi, haimaanishi azike wito wake aliozaliwa nao. Pamoja na utajiri wa mifugo, Isaka akapanda mbegu. Ufunuo au neema iliyokuwa juu yake kumiliki nchi ilikuwa ni kwenye mbegu, kwenye ardhi, kwenye mimea. Wakati baba yake alimiliki nchi kwenye mifugo, mtoto mtu alimiliki nchi kwenye kilimo. Kila mtu kazaliwa na cha kwake. Atukuzwe Yesu sana. Soma tena mstari wa 7, 1 2 3. Basi kila mmoja wetu hupewa ufunuo wa Roho kwa faida ya wote. Mstari wa 11 twende. Haya yote hufanywa na huyo Roho mmoja akimgawia nani na nani? Kila mtu. Mgonge jirani yako mwambie na we unayo. Kwa hiyo kila mtu anayo ya kwake. Kwenye Warumi 12 anasema tunazo karama tofauti tofauti. Kila mmoja, angalia imerudia tena hapo. Kila mmoja kutokana na neema aliyopewa. Kama ni unabii, kaa kwenye unabii. Kama ni kufundisha, kaa kwenye ualimu. Kama ni utoaji, fanya kwa furaha. Kama ni usimamizi, maana yake ni kiongozi wa kamati, ni kiongozi wa kwaya, ni kiongozi wa kikundi, au ni kiongozi wa huduma ndani ya kanisa, labda usafi, labda ulinzi, labda watoto. Kila mtu ambaye amepewa usimamizi ni karama inayojitegemea, ni huduma inayojitegemea kabisa. Mwingine amepewa kutia moyo tu. Alafu kuna huduma za rehema, kurehemu, au ni madaktari na manesi, na wengine sio madaktari na manesi, lakini ni watu ambao huduma yao ya kuombea wagonjwa iko hospitali, sio manyumbani. Yeye kwenda mahospitalini of course na manyumbani pia, ili mradi ni kwenda kutoa huruma na kugawa chai na chapati kwa watu ambao hata majina huwajui. Zinaitwa huduma za rehema. Basi kila mtu na atende kwa kadri ya imani. Imani ni nini? Uhakika. Yaani uwe na uhakika na ulichoitiwa. Sasa nilichotaka uelewe hapa ni hiki. Tuseme wote, Roho Mtakatifu ndani yetu. Hii ni hali ya pili ya Roho Mtakatifu duniani. Huwa yuko pamoja nasi kutushuhudia kuhusu dhambi yake na hukumu, alafu huwa yuko ndani yetu unapofungua mlango na kumpokea Yesu. Amen. Na wengi mnaonisikiliza mmefika kwenye ngazi ya pili. Roho Mtakatifu hayuko tu pamoja na wewe, ameshaingia ndani, amekuzaa.
Mara ya pili umekuwa kiumbe kipya, na pia kazi yake ni kukuongoza kushoto, kulia, sio huyu ni yule, sio sasa ni baadaye, sio hicho ni hiki, ni kukuongoza akiwa ndani. Lakini kusudi la Mungu sio aishie ndani. Kuna vitu hutapata ukibaki na Roho Mtakatifu wa ndani. Unapohitaji nguvu ya kuishi maisha ya ushindi kwenye uchumi, kwenye masomo, kwenye ajira, kwenye ndoa, sio kwa Roho Mtakatifu wa ndani, ni kwa Roho Mtakatifu wa nje. Angalia hiyo njano inatoka nje, kikombe kinajaa na kufurika pwa. Nanyi mtapokea power atakapokuja juu yenu Roho Mtakatifu.